Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Boniphace Butondo atafuatiwa na Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa, shukuru sana kwa kunipa nafasi hii mradi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu ya nishati, ambayo ni wizara ambayo wabunge karibu wote hapa tumekili wazi kwamba ni wizara ambayo ni ya muhimu kabisa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na hata leo ninapata nafasi ya kuchangia kwa ajili ya mambo muhimu kabisa yahusuyo nishati. Lakini la kwanza ni kupongeze wewe kwa udhubutu wako na kuamua kugombea nafasi hii katika bunge la IPU. Nataka nikuhakikishie sisi wabunge tutaendelea kukuombea wakati wote, mradi yale aliyozungumza Mheshimiwa Matiko kama mjumbe wako, tuhakikisha kwamba na sisi maombi yanaungana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba unapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo unaokuja. Lakini kwa namna pekee naomba nimpongeze sana Mheshimiwa January Makamba, waziri katika wizara hii ya nishati, kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuisimamia wizara hii na mabadiliko makubwa katika kipindi chake cha uongozi. Sisi wenyewe tumekuwa mashuhuda na Watanzania wamekuwa mashuhuda katika mapinduzi makubwa ambayo umekuwa ukipambana wakati wote, ili mradi kuhakikisha kwamba azma ya Watanzania na serikali inaweza kufikiwa tena katika kiwango kinachotakiwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Byabato ambaye ni naibu waziri, katibu mkuu, watendaji katika wizara hii. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana meneja wangu wa TANESCO mkoa wa Shinyanga pamoja na wilaya yangu ya Kishapu kwa namna ambavyo wamekuwa wakisimamia vizuri swala zima la umeme katika wilaya yangu ya Kishapu na mkoa mzima wa Shinyanga. Lakini kuna kampuni hii ya Suma JKT ambao ndio mkandarasi anayesambaza umeme katika wilaya yangu ya Kishapu. Naomba nimpongeze kwa sababu kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa na changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulikuwa na idadi kubwa ya vijiji ambavyo havikuwa na umeme kabisa. Na sasa tunaona mabadiliko makubwa yanayoendelea katika sekta hii muhimu katika jimbo langu la Kishapu. Na moja kwa moja naomba niunge mkono hoja kwamba bajeti hii yenye thamani ya trilioni 3 iweze kupita kwa 100% kwa manufaa ya Watanzania. Na kwanza katika mchango wangu naomba Mheshimiwa Waziri nikupongeze sana kwa kusimamia swala zima la mradi wa umeme wa jua ambao tarehe 29 mwezi wa 5 tumeweza kusaini mkataba huu na kushuhudia sisi wabunge pamoja na kamati ya kudumu ya nishati ya bunge kwa namna ambavyo mradi huu unakwenda kuwanufaisha Watanzania. Mradi huu upo katika jimbo la kwangu la Kishapu, katika kata ya Taraga, kijiji cha Ngunga, na tunakwenda kuzalisha megawatts 5, na mradi huu ni wa thamani ya zaidi ya bilioni 275. Na kwa kweli mradi huu ukishakuwa umekamilika, hizi megawatts 5 zinaenda kuongezwa katika grid ya taifa, na kwa hali hiyo tunaenda kupunguza pakubwa sana tatizo la umeme hapa nchini. Lakini ninaomba tu niseme kwamba mradi huu ni mradi mkubwa wa kwanza, na kwa maana hiyo tunatarajia makubwa yatakuwa yanakuja, kwa sababu mkoa wa Dodoma na wenyewe unaenda kupata bahati ya mradi huu mkubwa wa umeme wa jua. Sasa kwa msingi huo naomba niipongeze sana serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa jitihada kubwa anazozifanya kuhakikisha kwamba Watanzania tunaondokana na changamoto kubwa ya umeme katika taifa letu. Lakini jambo kubwa ambalo naliona katika mpango huu wa umeme huu wa jua ambao katika wilaya ya Kishapu tunaenda kunufaika nalo, kwanza tunaenda kupata service levy kwa ajili ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kishapu, ambayo tunakwenda kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri yetu kwa sehemu kubwa sana. Lakini tunashuhudia kwamba tunakwenda kupata service amini CSR ambayo itakwenda kusaidia sana maeneo muhimu. Kwa mfano, tunakwenda kunufaika na ujenzi wa hospitali ambayo itajengwa katika eneo hilo.
Tunaenda kunufaika na ujenzi wa bwawa kubwa litakaoenda kujengwa eneo hilo, lakini kuna ujenzi wa shule ambao tunatarajiwa utafanyika katika eneo hilo. Lakini yako mambo mengine mengi ambayo nikiyafafanua hapa, ambayo tumekaa kwa pamoja na mikakati imeshaanza kusimamiwa na Mheshimiwa Januari kuhakikisha kwamba miradi hii inayoenda kusaidia wananchi inaanza kufanya kazi vizuri. Haya ni manufaa makubwa ambayo tunaenda kufanikiwa. Tulikuwa na changamoto kubwa ya kukatika umeme katika wilaya yetu ya Kishapu, na kwa sababu tuna mgodi wa almasi wa Mwadui, lakini tuna migodi katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa maana ya migodi iliyopo wilaya ya Kahama. Haya matatizo ya kukatika kwa umeme, baada ya suluhisho hili, mimi naamini kwamba sasa tunaenda kuondokana na changamoto hizo. Na kwa hali hiyo, ninaomba nikutakie kila laheri ili usimamizi katika utekelezaji wa mradi huo uende vizuri na manufaa tuyaone kwa ajili ya wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie eneo la REA. Wilaya ya Kishapu mpaka sasa kwa mwaka wa fedha huu ambao tunakwenda kumalizia, tumeweza kuhudumia, tumeweza kuwasha vijiji 13. Na hii kazi imesimamiwa na Suma JKT. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa jitihada kubwa ambayo wamekwenda nayo. Lakini bado tuna vijiji 28 ambavyo ni kati ya vijiji 51 ambavyo vilikuwa havijapata umeme. Vijiji 28 bado havina kabisa umeme. Kwa naomba kasi hii iweze kuongezwa na Suma JKT, na waomba chini ya Injinia Meja Muhame waongeze kasi ili mradi swala zima la kuwasha umeme katika maeneo haya iweze kufanyika. Nimeshuhudia nguzo zimesambazwa katika vijiji vyote na tulikuwa tunasubiri nyaya, ndio changamoto kubwa. Naamini kwamba kama hili na lenyewe litasimamiwa, basi maeneo haya yote yanaweza kupata umeme kwa wakati. Na mimi naomba sana Suma JKT muongeze kasi ili mradi swala hili liweze kukamilika kwa wakati. Na naomba tu niyataje baadhi ya maeneo ambayo hayana kabisa, ni kata ambazo hazina kabisa umeme. Ipo kata ya Lagana, kata ya Mwasubi, kata ya Mwamashele, kuna kata ya Bunambiu. Hizi ni kata nne ambazo hazina kabisa umeme. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata mkandarasi atizame kwa macho maeneo haya muhimu, na hasa ile Bunambiu na Mwasubi, kwa sababu ni maeneo ambayo maji yanapita mengi na ikifika nyakati za masika inawezekana changamoto ikawa kubwa sana. Waongeze kasi kuhakikisha kwamba wanaharakisha katika eneo hilo. Lakini jambo jingine ninaomba nipongeze sana kwa jitihada kubwa ambazo tuna Mheshimiwa Waziri umekuwa ukisimamia swala zima la mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumeshuhudia kabisa kwamba sasa imefikia 80%. Kazi hii ni kubwa unayoifanya, na mimi naomba nipongeze hata kamati yenyewe ya nishati kwa namna ambavyo mnasimamia kuona kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na hivyo taifa liweze kuondokana na changamoto ya umeme. Lakini naomba nizungumzie swala zima la vitongoji, na zaidi ya vitongoji 145 katika wilaya ya Kishapu. Vitongoji ambavyo tayari vimeshapata umeme ni vitongoji kama 55. Vitongoji zaidi ya 90 bado vina changamoto kubwa ya umeme. Pamoja na kuongezewa idadi hii ya vijiji 15 ambao ni mpango unaokwenda kunani, lakini bado jitihada zinatakiwa ziongezewe ili mradi kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vinapata umeme. Maeneo haya Watanzania wamekubali kubadilika, na kasi ya wananchi wanavyojitokeza kujisajili kwa ajili ya kuwekea umeme ni mkubwa sana. Ninaomba serikali kwa maana ya wizara, Mheshimiwa Januari, ongeza kasi ili mradi vitongoji vyote tuweze kupata umeme kabla ya mwaka 2025. Lakini kwa namna ya pekee sasa naomba nizungumze mambo machache ambayo ni changamoto, nikishauri kwamba tuweze kusaidiwa katika maeneo haya. La kwanza ni eneo la usafiri. Jimbo la Kishapu na wilaya ya Kishapu ina tatizo kubwa la usafiri. La pili ni watumishi. Naomba eneo hilo na lenyewe litizamwe. Tuna tatizo kubwa la watumishi katika eneo hilo. Panapotokea emergency, tatizo linakuwa ni kubwa sana kwa ajili ya kutatua matatizo ya aina hii. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi na unga 100% mkono. Asante sana.
Asante sana.